Serikali itapeleka maji safi na salama katika mkoa wa Ruvuma? Waziri wa Maji na Umwagiliaji Injinia Lonje anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango wa utekelezaji wa miradi ya maji vijijini ulioanza mwaka 2006-2007, mkoa wa Ruvuma ulipangiwa vijiji 80. Kati ya vijiji hivyo, vijiji 76 vilipata vyanzo vya maji na vijiji vinne vya Mchoteka na Kapanya, Mtina na Msuwesi katika halmashauri ya Tunduru vilikosa vyanzo. Miradi ya maji katika vijiji 43 imekamilika na miradi mingine ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Katika bajeti ya mwaka 2016-17, mkoa wa Ruvuma umetengewa jumla ya shilingi bilioni 13.17 kwa ajili ya miradi ya maji vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea na mipango ya kuboresha huduma ya maji katika miji ya Songea, Mbinga Namtumbo na Tunduru ya mkoa wa Ruvuma. Kwa miji ya Songea, serikali imekamilisha mradi wa ukarabati wa chanzo cha maji cha mto Ruhila Darajani kwa gharama ya shilingi bilioni 2.6 ambapo umeongeza kiasi cha maji lita milioni 6 kwa siku. Mradi huo umekamilika mwezi Februari 2016 na sasa uko kwenye majaribio. Kukamilika kwa mradi huo kumewanufaisha wakazi 164,162 wa manispaa ya Songea. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mpango wa muda mrefu, serikali imekamilisha usanifu wa kina na uandaji makarabasha ya zabuni kwa ajili ya uboreshaji wa huduma ya maji katika miji ya Tunduru Namtumbo na Mbinga. Utekelezaji wa miradi hiyo itagharimu dola za Marekani milioni 7.3 kwa mji wa Tunduru, dola milioni 12.08 kwa mji wa Namtumbo na dola milioni 11.86 kwa mji wa Mbinga. Serikali inaendelea na jitihada za kutafuta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kumuuliza Waziri wa Maji, kumekuwa na miradi ya World Bank ambayo ilianza mwaka 2013 na miradi hii baadhi yake huwa inatolewa ripoti kwamba tayari imekamilika, ili hali maji hayatoki katika maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kuainisha maeneo ambayo maji hayatoki, ikiwa ni pamoja na kumuomba waziri mwenye dhamana akubaliane na mimi baada ya bunge hili twende pamoja kwenye maeneo hayo ili akajionee yeye mwenyewe adha ambayo wanaipata wanawake kuhusiana na miradi hiyo. Na maeneo haya ni haya yafuatayo: ni Litola na Kumbala, ni baadhi tu ya maeneo katika wilaya ya Namtumbo. Wilaya ya Mbinga kuna mradi wa Mkako na Litoha. Wilaya ya Tunduru kuna Nandembo na Lukumbule. Lakini pia katika manispaa ya Songea kupitia Sowasa, kata ya Ruvuma, Subira, Luwiko, Bomba Mbili, Msamala na Matalawe ni maeneo ambayo maji hayapatikani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ningependa baada ya bunge hili tuweze kuongozana akaone mwenyewe kwa macho. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili.
Mheshimiwa Msongozi, ngoja tuelewane vizuri. Swali lako la nyongeza la kwanza ni kwamba unataka kujua kama waziri yuko tayari kuongozana na wewe ama swali ni lipi sasa hapo? Alafu swali la pili usilipe maelezo mwanzo tafadhali, nenda moja kwa moja kwenye swali.
Nahitaji waziri niongozane naye akaone mwenyewe. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, katika hospitali kituo cha afya cha Lipalamba hakuna maji kabisa, na wananchi sasa wameshaanza kujichangisha kwa ajili ya kuchimba mitaro kwa ajili ya kutandika mipira ya mabomba. Kwa hiyo niombe sasa Mheshimiwa Waziri atakuwa tayari kutoa fedha kwa ajili ya kununua rolu mita 30 kwa ajili ya kutandika pamoja na vifaa vyake vya kuungia.
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jacqueline Msongozi kama ifuatavyo. Kwanza, ameomba kama niko tayari kuongozana naye kwenda kuona maendeleo ya utoaji wa huduma ya maji katika mkoa wa Ruvuma, na alikubali ombi lake, nitafanya hivyo. Na kuhusu swali lake la pili, na katika jibu la msingi tumesema kweli katika vijiji 80 vipo vijiji ambavyo bado miradi haijakamilika na kwamba iko katika hatua mbalimbali. Sasa kuwa na jibu ambalo ni mahususi kujua kijiji gani tumesema imekamilika na maji hayatoki, hii inabidi ifanyiwe verification. Haya majibu inawezekana yanaletwa ambayo yakawa sio sahihi, lakini naomba sana waheshimiwa wabunge, katika vikao vya halmashauri za wilaya, taarifa hizi za maendeleo ya huduma za maji katika maeneo yale huwa zinatolewa kila robo mwaka. Sasa naomba sana tuwe tunahudhuria vikao vile ili tuweze tunajua, lakini kama kuna tatizo la msingi la kisera ambalo waziri inabidi nijue, naomba mheshimiwa mbunge tuendelee kuwasiliana ili tuweze kuona namna gani tutamaliza matatizo ya maji kwa wananchi wetu.
Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa Rais alipotembelea mji wa Makambako aliwaahidi wana Makambako kwamba atatoa fedha kwa ajili ya kutatua tatizo la mji wa Makambako kupatiwa maji. Je, naishukuru serikali na kwenye bajeti zilitengwa fedha za kutoka India. Waziri anawaambia nini wana Makambako fedha ambazo zimetengwa kutoka serikali ya India kutatua tatizo la mji wa Makambako kupata maji?
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Deo Sanga maarufu Japipo kama ifuatavyo. Ni kweli Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli wakati wa kampeni aliahidi kwamba tutaboresha upatikanaji wa maji katika mji wa Makambako, na tayari serikali ya Tanzania pamoja na serikali ya India imeweza kupata fedha za kuchangia uboreshaji wa huduma za maji katika mji wa Makambako. Taratibu za kupata mhandisi mshauri atakayefanya usanifu wa kina ili kuweza kujua ni maeneo yepi na usambazaji wake utafanyika zinaendelea kufanyika, na hatua hizo zitakapokuwa tayari, Mheshimiwa mbunge tutamjulisha.